Kazi. Wote walioangalia msalaba na kuvumilia. Daudi anasema sijawahi, na yuko kwenye shida, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa akaaibika barabarani. Nataka nikwambie, akawa ombaomba. Sikiliza nikwambie, huyo Daudi hakuwa na msaada, hakuwa na support, hakuwa na jeshi, lakini jeshi la mbinguni lilipigana mpaka akakaa kwenye kiti. Nataka nikwambie, unayemwona hapa, huyu Chali hakuwa na support mpaka huko unakofika. Mimi sikuwa na support. Support ya kusema mimi na ndugu yangu atanisaidia, hiyo sahau mzee. Waliomsaidia Daudi kuingia ikulu ni mkono wa Bwana. Narudia tena, ni mkono wa Bwana. Na huu mkono ukiushangilia ndio utakao kusaidia kuingia. Hapa nilipofika na ninakoenda ni mimi na wewe tukiungana, ni mimi na wewe tukiungana, milango ya gereza itafunguka.
Milango ya gereza itafunguka.
Haleluya! Tatizo lako unashindwa kutambua una uwezo. Mwambie mwenzako una uwezo wa kunyamaza. Hamjanielewa. Mwambie mwenzako una uwezo wa kunyamaza, tatizo likaisha. Mimi sioni kama mnanielewa. Una uwezo wa kunyamaza milango. Paulo na Sila hawakuleta fujo wakati wanakamatwa. Hivi wakati wanakuja kukamatwa, hawakuwepo watu waliosema hawa ndio Paulo na Sila? Eh? Eh? Ulisikia Paulo na Sila aliingia ndani ya kilaumu, kama sio yule bwana alinionyesha polisi nisingekamatwa. Kuna mtu aliona? Eh? Nataka nikwambie, uwezo ulionao ndani wa kuvumilia ndio unaokusumbua, ndio maana miujiza haikai. Lazima ujifunze kuvumilia mambo yako kwanza. Ukiona watu wote wamekaa kwenye viti, kuna mambo wanayovumilia, na kuna wanaoongea kutoka Kisongo mpaka mjini, hawajawahi kufanikiwa. Halo, mwambie mwenzako hai hai hai. Wewe unaongea mambo ya mume wako na mke wako kuanzia asubuhi mpaka jioni, umefanikiwa? Mbona msemi hiyo? Nyinyi ni wajumbe, Nyinyi ni wajumbe wa hiyo kamati, eh? Unaongea mambo ya jirani yako kutoka asubuhi. Hebu mfanyie hivi, umelipwa ngapi? Mwambie hivi, umelipwa ngapi? Unajifanya Msamaria mwema. Unasema nataka nimsaidie lakini ni mshenzi. Mimi nataka yani nimpe tough lakini ni mshenzi. Iko wapi msaada? Unamsaidia? Mimi nataka nimtoe lakini ni mshenzi. Lakini naye hafanyi kazi. Sikiliza, kama unaona una uwezo wa kumsaidia mtu, mpe pita hii.
Itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote na kumkosa Yesu? Hapa hatuko kwa ajili ya kutafuta utajiri, tunamtafuta Yesu. Narudia tena, tunamtafuta Yesu aliye hai. Viboko vya Mungu havina majuto. Amewachapa wengi, lakini wako ndani. Viboko vya shetani vitaiacha familia empty. Empty, itaacha kabisa. Tatizo ni nini hapa mpaka watu wanajiingiza kwenye mikataba migumu? Tatizo ni nini? Tatizo ni nini huko? Mbona msemi kwa sauti? Hawawezi kuvumilia, wanataka vitu haraka haraka. Ukishaona mtu anaenda haraka haraka sana, hakuna mahali amesimamishwa, ujue hapa kuna shida. Mungu akikupa shule, ndio maana anakuambia jaribu baada ya jaribu, jaribu baada ukuta baada ya ukuta, na unatakiwa upambane. Ukiona ukuta umeondolewa, unaenda tu, ujue hapa kuna mkataba sio wa. Najua watu wanasema, hey, ponda raha kufa kwaja, ponda mali kufa kwaja. Hapana, tunamtazamia Yesu ambaye ndiye tunayemwabudu. Baada ya vitu vyote kuisha, tunarejea kwake. Nataka niwaambie kuna raha zaidi ya vitu ulivyo navyo. Kuna raha mbinguni, kuna raha. Anasema kama hakuna raha asingenialika. Anasema ukimaliza majaribu utavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. We wangapi leo wana uwezo wa kufanya hiyo kazi wakavumilia? Wangapi? Wangapi? Mbona mambo yako yanakushinda? Mbona ukitingishwa unaanza kuongea? Sikiliza, hebu naomba kiti, naomba kiti kitupu. Naomba kiti kitupu. Wangapi wanaona hiki kiti kimesimama hapa hivi? Wangapi wanakiona? Kikae hivi. Kiti kimefanyaje? Hebu mwangalie mwenzako, labda huko hivi. Ukikutana na majaribu unakutwa hivi. Unakutwa hivi. Msukosuko tu kila siku miguu. Huwezi kuvumilia ukasema nayaweza mambo yote. Kila siku unakutwa hivi. Yesu akija kutembea anasema, he, ni yule ambaye nimetumia mwaka mzima kumfundisha, ndio huyo amelala. Amesoma wapi? Hajamwangalia Petro, kwamba Petro alipinduka sekunde.
Leo na bado wamelala. Nataka ukifufuka usimame. Chombo kilipigwa baharini, wakiwepo wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe yupo. Chombo kikawa kina, walipokuwa wanataka kupinduka kabisa, wakasema Yesu, Yesu, huoni kama tunaangamia? Yesu akasimama, chombo kikaanza kuyumba kukaa vizuri, chombo kikaanza kukaa vizuri, chombo kikaanza kukaa vizuri. Yesu akawauliza, vipi? Humu ndani kwenu mbona kama hamna uvumilivu? Mbona hamna uvumilivu? Mbona mmeshindwa kutuliza? Mmeshindwa kuchukua imani niliyowafundisha kuifanyia kazi? Mmezungumza bahari iwe shwari, hamna. Bahari iwe shwari, hamna. Yesu aliwaambia wanafunzi, pepo hawezi kutoka ila, sema kwa sauti, huwezi ukawa unaenda kufunga ukiwa ndani ya kuyumba. Huwezi ukawa unataka mamlaka wakati unayumba hivi. Huwezi. Utashindwa. Tafuta mamlaka imekaa wapi? Tafuta umevumilia mara ngapi wewe wakati unapigwa na ukasimama. Kuvumilia kwako mara nyingi ndio kuna kuimarisha, unasonga mbele. Maanguko ulioanguka yanakuaibisha, yanakuletea stress. Alafu unalaumu Yesu, kwa nini anisikii? Hakusikii kwa sababu hujavumilia. Wengine wanasema kuna watu wanaenda kuombewa wanafanikiwa. Hufanikiwi kwa sababu huwezi kung'ang'ania. Usione Yakobo aliyumbishwa na malaika angani, lakini hakuachi, alitumia nguvu zake za. Unajua, mnafikiri Yesu, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ehe. Shida ikitoka, adha, njaa, nini ikitoka, una uwezo wa kung'ang'ania? Si utaanza kuboboja maneno barabarani? Si utaanza kusema mimi nalala njaa? Mvua ikikata miaka miwili, uko tayari kuendelea kumpenda Yesu? Pesa ikikata, uko tayari kuvumilia? Au mnapiga makofi tu kwa sababu tuko kanisani, mnajua kuna wale nyumbani. Ha? Kazi ikiisha, utaendelea kuwa mwaminifu kanisani? Utakuwa mwaminifu kwenye maombi? Na una mia? Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki. Haki yake, maana yake humu ndani kuna kitu kinaitwa tambua uwezo ulionao. Muulize mwenzako, unasolve tatizo, umesolve tatizo mara ngapi nyumbani kwako? Umesolve tatizo mara ngapi nyumbani kwako? Likatulia. Limekuja kubwa, umesolve mara ngapi limekukimbiza? Dukani kwako watu wamekuja, wameiba kila kitu. Wewe badala ya kuvumilia ndio umekuwa kichaa. Wamechukua. Wakati unaingia ndani ya tatizo, Mungu anaona. Alijua ni kipimo chako sahihi sahihi.
Mara ngapi umewaambia wanadamu wamekuja kukujeruhi? Nisaidieni kusema mara nyingi. Je, ungetulia? Wangapi wanasema ningetulia ningekuwa sijaumizwa namna hii? Mara ngapi? Mara ngapi ulikuwa darasani baada ya kushirikisha mwenzako ulikosa mtihani wote? Mara ngapi ulikuwa unapita relationship na mchumba wako, ulipomshirikisha mwenzako akapita nyuma kwa nyuma akabeba? Mara ngapi? Mara ngapi umepata tatizo mtu akatumia kama fimbo ya kukupigia hapo? Mara ngapi? Je, ungetulia? Biblia inasema kwamba eleza mambo yako upate, sio kwa wanadamu, kwa Mungu aliye hai. Rohoni, rohoni.
Nimempata Yesu rohoni.
Pamoja na kumpata Yesu, lazima capacity yako, uwezo wako wa kupokea mambo na kuyatuliza, uwe una uwezo kushare. Mara ngapi umeshare? Umesema umepata rafiki mzuri, unashare naye. Kama kwa mfano mwanamke anashare na kijana fulani, kumbe kijana ana matatizo makubwa kuliko ya kwako. Baba naye anashare na msichana, kumbe visichana vina shida kuliko na huko ndio yanapotelea. Mtu anakudanganya kwamba ndio unaondoa stress, unaondoa stress, una share na mtu ambaye anakurekodi, alafu baadaye anakwenda kutumia kama fimbo ya kukupiga. Mara ngapi watu wamejua siri za nyumba yako? Mara ngapi? Mara ngapi na uliwaambia? Mara ngapi hao hao ndio wametumika kukukata miguu? Wangapi wananielewa? Ungenyamaza? Wakati unaeleza moyo wako ili upumue, unaua watu wengi. Uwezo wako nataka niuongezee nguvu leo. Unajua watu wengi hapa wana matatizo, lakini hayo matatizo hayaishi bila kuiongezea bakuli ya kuweza kubeba na kumwaga mwenyewe. Kama taka zimezidi zimekaa mpaka juu, unatakiwa kupanua nini? Kupanua nini? Kupanua ndoo ya kuwekea ili uweze kufanya nini? Hiki kiti hapa, nataka nimalizie na mfano wake. Hiki kiti hapa, kile chombo ambacho kilipata matatizo baharini kilikuwa kinayumba, kinayumba, lakini walipo watafuta uwezo wao uko wapi? Uko kwa Yesu. Chombo kikaanza kutulia, chombo kikaanza kutulia, chombo kikaanza kutulia, na chombo kikatulia. Matatizo yako yatatulia endapo utatambua kwamba una uwezo. Umeambiwa watapigana na wewe lakini hawata. Sasa unajua vitu ambavyo vinaleta stress ni kulaumu. Kulaumu. Ndio yule mtu ametumika Yuda ametumika kumuua nani? Yesu alimlaumu. Alimlaumu. Unajua mtu anapokufanyia mambo ya aibu, vile vile alivyomfanyia Yesu anaenda kujinyonga.
Anasema jiwe watalibiringisha wakupige, lakini jiwe likawarudia. Sasa hili jiwe halitarudi kwa sababu huna uwezo, huna capacity ya uvumilivu. Unataka sijui, hebu simameni wawili, njoo wawili, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa juu, njoo hapa juu. Nataka leo nifundishe. Okay, angalieni huku mbele. Okay, nataka muwe kama watoto, msiwe kama watu wazima, msiwe kama watu wenye akili. Sogeleani, nataka muwe kama watoto, muwe kama watoto. Kaeni hapo hapo, nitawaelekeza. Hebu mpige mwenzako begani, uwe kama mtoto, muwe kama watoto. Piga tena, piga piga, piga mwisho, alafu kwa watu wakamatane. Umeona jinsi mtu hawezi kuvumilia? Angalia, watu hawezi kuvumilia. Yaani wanadamu wako hivi, yaani akiguswa na na unasema kwa nini aniguse? Kumbe amekugusa ili ukomae, ili ukomae. Sasa watoto, mpaka umfundishe mtoto. Wangapi wana watoto nyumbani? Uliwahi kuona wanagombana? Umeona hawa jamaa zako wawili hawa? Dakika moja, huyu hapa anaangalia vikatuni vyenye masikio, na huyu hapa anaangalia katuni za namna gani? Kumbe haya makatuni yana madarasa. Mimi sijui katuni ina darasa. Kuna darasa la chini na la juu. Huyu anang'ang'ania sana kuangalia mpaka kunatokea awalaumiwe hawa. Na laumu mtu mwenye uwezo wa kuvumilia alafu avumilie. Watoto, Yesu anasema hata wakipigana, wamepigana wametoana macho. Waacheni watoto, mmoja hana macho ya mwenzake. Lakini waacheni watoto, maana ufalme wa mbingu. Na kulaumu wewe, maji ya maharage yamemwagwa nyumbani kwako na wewe ukachemsha asubuhi ukamwaga. Na kulaumu wewe, umetukanwa na wewe ukarudisha saa hiyo hiyo. Una uwezo, sikiliza nikwambie, mtu mzima ambaye ana akili zake zote, nataka nikwambie, ana uwezo wa kutambua jema. Si kwamba mtu haoni nini kinatokea, anaona. Hebu kuwa kama mtu mzima, hebu mkanyage mwenzako mguu, alafu nione mtu mzima anafanyaje. Kanyaga. Na kuna mwingine anasema samahani, kuna mwingine pita ni kanyaga. Nataka ukanyage, alafu unapita, alafu nione huyu jamaa kama ni mtu mzima anafanyaje. Kama hajakimbilia mshike na nini. Wewe unaangalia maumivu yako kama inauma sana, muone nani? Ulifikiri kwa nini watu wanaenda polisi? Kwa nini watu wanaenda polisi? Hawana uvumilivu, ukakusudia huyu. Ananifanyia hivi mimi? Hanijui mimi ni Msambaa mzeze. Nitamwonyeshea mimi ni kimerumeru. Hanijui vizuri. Yaani mpaka akome. Sasa wakati mpaka akome, Yesu anaku. Kuna watu wengi hapa mna kesi. Mapolisi mmeibiwa, mme nini. Nataka leo uamue kusema navumilia na samehe.
Mengi pale Monduli Juu. Nataka nikwambie, mahindi ya bure. Katokea mtu mmoja ana shida ya milioni 4,500,000. Kaenda kaleta pampu yake ya green huko na John Deere. Akaniambia nawekelea, alafu mnipe tu hiyo mahindi nikauze, nilipe deni, nikakuru. Yaani toka ameleta pampu. Sijui anapitaga kuelekea wapi, maana ni wa Monduli Juu, sijui anaendaga na wapi. Niliambiwa amehamia Longido Namanga. Jana nikaenda pale Namanga na nitafute kama nitamuona. Saa ngapi hajatoka mwenyewe? Nikamwambia habari yako nzuri. Umenifanyaje unaniachia pampu yako unatoroka kuja kujificha huko? Umejificha hapa vizuri sasa. Kuanzia leo nakutangazia uhuru wako. Nimekusamehe. Hapo watu wapige makofi, hapo sio sadaka. Lakini ngoja niseme mnachosema, ngoja niseme. Msisamehe mrudishiwe madeni yenu, lakini mtakoma, mtasota. Si mnataka mlipwe? Unajua ukisamehe Mungu anafuata mwenyewe anakuletea. Upige hapo makofi. Ngoja niseme mahali mnapenda. Wale wadeni wote ninakwenda kuwafunga nyororo wakuletee, lakini wakikuletea usipate faida tena. Si hapo ndio mnapenda? Capacity ya moyo wako kuvumilia ikoje? Mwambie mwenzako una uwezo wa kuvumilia. Kufanikiwa ni kuvumilia. Shuleni huko kuna walimu wanachapa watoto kwa kwenda